Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Biashara kubwa zinatokea Tabora ambazo zinakuja kwa njia kutoka Tabora kuja Mpanda na pia kwa reli ya kutoka Tabora kuja Mpanda. Lakini niwahakikishie kwamba tumejipanga. Kwa hiyo baada ya mwezi huu mvua zitakuwa zimekatika, basi tunaendelea na ukarabati na kurudia sasa kwenye mipango mingine. Mpaka juzi tunahitaji zaidi ya bilioni 80 kwa ajili ya utengenezaji wa barabara ambazo zimeharibiwa na hizi mvua. Kati ya fedha hizo bilioni 40 ni upande wa TARURA na upande wa kwangu wa TANROAD tuko kwenye bilioni kama 35. Sasa hatuelewi kwa sababu mvua zingali zinanyesha, zinaweza zikaendelea kuleta madhara mengine. Jana nimekagua kuna reli pale Chimala nayo ilizolewa kabisa, ikapelekwa pembeni, tuta lika katika maeneo kama matatu manne, tuta ambalo lilikuwa limejengwa na Mchina. Lakini nishukuru kwamba tumesharudisha angalau kwa dharura, kwa hiyo treni zinaendelea kupita kama kawaida. Kwa hiyo niko kwenye ziara kuangalia madhara yaliyotokana na mvua hizi ambazo zimenyesha katika viwango ambavyo sivyo vya kawaida. Lakini kwa upande wa Milumba hapa sasa nawahakikishia kwamba tunalijenga sasa hili daraja katika mfumo wa daraja la kudumu. Kwa sababu nimekuja naangalia pale Katete pana mawe mengi sana. Lakini kwa namuuliza manager anasema maji yalijaa yakaruka daraja lakini barabara haikubomoka. Sasa tunaitaka tabia hiyo pia tuilete hapa. Tuwe na daraja la kudumu. Kwa hiyo hata kama maji yakijaa yapite juu, yakishapita sisi tunaendelea na shughuli kama kawaida.